Kwa jina naitwa Elia Mwakagali, baba mzazi wa Elisha Elia. Msiba umetokea jana saa 10 jioni katika hospitali ya Muhimbili. Kwa leo tumekusanyika hapa nyumbani, ndugu na jamaa, tukiwa tunajipanga kwa ajili ya safari ya kuelekea Busokelo alikotokea yeye marehemu. Ratiba ya kesho, mwili utawasili hapa nyumbani mida ya saa 5. Saa 5 mpaka saa 6 waombolezaji watapata chakula. Saa 6 tutaelekea katika kanisa la Kilutheri Segerea. Kwa hiyo kati ya saa 6 hadi saa 8 itafanyika ibada pamoja na kuaga mwili, kutoa heshima za mwisho. Tunategemea kwamba itakapofika saa 8 kamili tutaanza safari ya kuelekea mkoa wa Mbeya, halmashauri ya Busokelo, kijiji kinaitwa Mano katika wilaya ya Rungwe. Tunatarajia kwamba marehemu atazikwa siku ya Jumanne mchana mida ya saa 8. Kwa kifupi ni kama hivyo. Mwanangu kwa sehemu kubwa anaweza kuzungumziwa na jamii. Kama mzazi naweza kusema alikuwa ni kijana mchapakazi, kijana mpole ambaye alikuwa rafiki wa kila rika, iwe ni watoto, vijana na watu wazima. Hakubagua. Yeye alipenda kila mtu na alipenda kazi yake katika kulitumikia taifa hili. Asante, nashukuru.
Elisha, kama mlivyomsikia baba, Elisha mimi kwangu alikuwa mdogo wangu, lakini zaidi ya kuwa mdogo wangu ni kijana ambaye nimemfahamu akiwa katika tasnia ya uandishi wa habari. Kwa nini nasema mdogo wangu? Kwanza tunatoka sehemu moja kama baba alivyosema kule Busokelo, makao makuu ya kanisa la KKKT kule Mano, ambapo babu yake ndiye alikuwa askofu wa kwanza wa kanisa la KKKT, Askofu Mwakagali, na yeye manake ni mjukuu wa Askofu Mwakagali. Na sisi tumekulia mazingira hayo ya kanisa na tumekuwa karibu na familia ya baba Askofu Mwakagali. Tumekuwa karibu hivyo, na kwa kweli imetugusa. Na hata mimi nilipofika pale ofisini kwangu, wana Temeke wamesikitika kwa pamoja, kwa sababu ni kijana ambaye amefika ofisini kwetu, amefanya kazi pamoja naye, na alikuwa ni kijana ambaye tuko nafikiri ni wakati wake alikuwa anaanza kuchanua zaidi. Kama ukikumbuka kipindi chake katika TBC, kishindo cha awamu ya 5 ya serikali ya awamu ya 5, katika kipindi chake alikwenda amefanya vizuri sana. Lakini kwa kifupi ni kwamba Bwana amempenda na ndiye aliyetupa na Bwana amemchukua. Jina lake Bwana libarikiwe. Lakini kwa sisi kama wanadamu ametuuma na tumeona ameondokewa na kijana mtu ambaye hata halmashauri au nchi nzima ya Tanzania ilikuwa inapata kitu kutoka kwake na contribution nyingi kutoka kwake. Na of course hata kule Busokelo walikuwa wanajivunia kwamba kuna kijana wao amekuwa mwandishi wa habari, sasa ameanza kuwa amefanya vizuri katika television ya taifa. Na kwa ujumla vijana wengi including hata nyinyi waandishi wa habari, kijana alikuwa anafanya vizuri, alikuwa anakuja katika hatua ambayo unaona anaanza kuwa senior katika journalism. Itoshe kusema ya kwamba amefanya kwa sehemu kazi aliyoifanya, na wananchi na kwa wananchi kwa ujumla, hasa ndugu sisi tunamkumbuka, ametuachia pengo kubwa ambalo nobody can fit on it. Lakini itoshe ya kwamba hata kwa ni waandishi wa habari, kama kuna mtu mwingine atatokea, lakini hata kuwa kama Elisha. Inatuuma na imetukuta, tunaendelea kuomboleza pamoja, lakini bado tunajua nchi inatakiwa isonge mbele na tunaendelea kufanya kazi, na vijana wako wengi, hata mwenyewe ambao mnafanya kazi hii ya leo, vijana bado mnachukua nafasi hiyo, ndio mchukue guts kwamba Mungu akikupa uzima wa kufanya kazi, fanya kazi, kwa sababu kesho huijui. Fanya kazi kama Elisha alivyofanya kazi hiyo kwa sehemu, na wewe kama mwandishi wa habari au kama mimi leo nimekuwa mkurugenzi wa manispaa ya Temeke, nifanye kazi kwa sehemu yangu kwamba sijui ya kesho. Kwa hiyo Mungu akinipa nafasi ya kufanya kazi, tufanye kazi ili hata siku tukiondoka tuache alama kama Elisha alivyoacha alama ya utumishi wake.